Mtu wa Mungu popote pale ulipo, na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana katika neno lake Mwenyezi Mungu siku hii ya leo, na ambao Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuwa kwa pamoja kwenye haya madhabahu ya Kambi ya Wateule. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza na nakukaribisha zaidi tuendelee katika mafunzo yetu. Na hivyo jana tuliweza kuangalia kuhusiana na kumfahamu Mungu kwa kweli ni kupi, kumfahamu Mungu kwa kweli ni kupi, na tukaona ni kuzishika amri za Mungu na kutembea, kutii hizo amri, kutenda hizo amri, kushika amri za Yesu. Na pili tukaona ni kuwa mtu uliyejawa na upendo, maana mtu anayependa huyo ni mtu anayemjua Mungu. Na hivyo siku ya leo ningependa tu tuweze kwenda ndani katika lile somo. Na hivyo basi, unataka kuwa hodari, unataka kuwa hodari na kufanya makuu katikati ya magumu? Ndio swali leo tunajiuliza, na ili kuweza kujijibu katika somo letu la leo. Karibu sana. Nasoma Danieli sura ya 11 mstari wa 32. Danieli sura ya 11 mstari wa 32, lakini tutaangazia zaidi part B yake, na Biblia inasema, na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza, lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Mfalme mkuu na mtakatifu, nena nasi kupitia hili neno, katufundishe kupitia hili neno, katuhimize kupitia hili neno, katupe mwelekeo kupitia hili neno, katurekebishe na ukatukemee kupitia hili neno lako, na ili tuwe watu waliokamilika, tukapate maarifa na ili tusije tukaangamia, na juu zaidi tukapate siri za kuishi na kufanikiwa tunapokuwa chini ya jua. Mfalme, jitwalie sifa zote na utukufu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini. Amen. Ni neno lake Mwenyezi Mungu siku hii ya leo, na nimekuambia tunajibu hili swali, unataka kuwa hodari na kufanya makuu katikati ya magumu, katikati ya hizo changamoto. Unataka mtu au ukuwe hodari, unataka uwe mtu hodari na kufanya makuu katikati ya changamoto na mambo yanayokumba watu wengi, basi hili neno ni lako. Na hivyo mara tumesoma, jambo la kwanza unafaa kuelewa ya kwamba mara tumesoma ni wakati wa utawala, au mstari huu unahusishwa sana na kipindi cha mfalme alijulikana Mfalme Antioki Epifane wa nne. Na huyu mfalme alitawala kati ya ile miaka ya 175 na 164. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema kabla ya kuzaliwa kwa Yesu, before Christ. Na hivyo tunaona alikuwa mtawala wa Kiyunani. Tunapozungumzia utawala wa Kiyunani, tunazungumzia mtu na ambaye si Myahudi. Kwa hivyo huu ulikuwa utawala wa Kiyunani, na tunaona kwamba huyu mfalme alijaribu kulazimisha Wayahudi, alilazimisha Wayahudi kuacha imani yao. Imani ya Wayahudi ilikuwa kwa Mungu muumba wa mbingu na nchi. Na hivyo huyu mfalme Antioki wa nne Epifane alijaribu hayo yote, na hivyo ni kumaanisha aliwapitisha mateso Wayahudi, na hivyo aliharibu ibada ya kweli, na hata alitia sanamu, alitengeza sanamu katika hekalu la Yerusalemu. Huyu mfalme alipiga marufuku sheria za Mungu. Katika sheria za Mungu kwa Wayahudi ilijulikana kama Tora. Kwa hivyo alipiga marufuku zile sheria za Mungu. Watu wengi walidanganywa na wakaacha imani yao ule wakati, na hivyo Kundi na ambalo ni kundi la Wayahudi na ambao walikuwa waaminifu na ambao walisalia waaminifu kama Wamakabayo. Biblia inakuwa inasema ya kwamba walimjua Mungu wao kweli, walikataa kushawishiwa na kuacha imani ya Mungu wao, na hivyo walisimama imara zaidi, wakawa hodari hata kupigana kulinda imani yao. Ni wakati wa mfalme aliyekuwa anajulikana kama Mfalme Antioki wa nne Epifane, na huu ndio wakati pia Danieli anakuwepo. Na hivyo hawa Wayahudi walipigana, walishikilia imani, hawakuruhusu mateso ya yule mfalme yawaondoe katika imani yao. Walipigana kulinda imani yao, na hao ndio wanaoelezewa katika mstari na ambao tumeusoma. Na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza, lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Hawa ndio watu tunaowazungumzia na ambao wanazungumziwa katika hichi kitabu, katika huu mstari. Na hivyo tunaelewa ya kwamba neno la Mungu linatuambia vizuri zaidi, na hata katika maisha yetu ya kweli tunaweza kuwa sisi hatulazimishwi, lakini hali zilivyo ni hali zinazotusukuma kuacha imani. Labda ni mambo, ni kazi zetu, hata labda wengine ni watu wanaotutawala na kutuongoza katika maeneo tofauti tofauti. Labda zetu wanakuja moja kwa moja, lakini mambo wanayoyafanya kwako au dhidi yako, mazingira uliomo ndani yake, unaweza ukajipata sawia katika hii hali ya utawala wa Mfalme Antioki wa nne Epifane. Na hivyo tunaona kuna Wayahudi walikataa, walipigania imani yao na wakasimamia imani yao, na hivyo hawakuacha imani yao. Na hawa ndio Biblia inazungumza, na ni mstari tunaupenda sana, bali wale wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na watafanya mambo makuu. Na hivyo katika kizazi cha leo, katika kanisa la leo, ujumbe unazungumza na sisi kumjua Mungu. Ni wakati na ambapo tunaishi ni sawia na huu wakati, na hivyo hauna budi ila kumjua Mungu wako, ila kumfahamu Mungu wako. Na jana tuliona kumjua na kumfahamu Mungu wako ni kupi? Ni kushika amri zake, ni kutenda lile alilokuagiza ukatende, na zaidi ni kuwa na upendo, ni kupenda. Na hapa Biblia inatuambia kwamba hata ule wakati wa Wayahudi, huyu mfalme aliondoa hadi sheria ya Mungu, hakutaka watu waifuate tena. Na hivyo ndio maana hii sheria ya Mungu inafaa kuwa katika mioyo yetu, maana tuko katika siku za mwisho ambapo hata kuna mataifa tukizungumza, watu hawaruhusiwi kuwa na Biblia, watu hawaruhusiwi kusoma Biblia. Na hivyo ni katika hali kama hizi, ni wakati na ambapo unahitaji kulifahamu neno la Mungu na kuliweka neno la Mungu ndani ya moyo wako, na zaidi kulitii lile neno, kutii zile amri za Mungu, kuzitenda jinsi zilivyo, kwa sababu hiyo ni dhihirisho tosha kwamba unamjua Mungu wako. Na kutokana na kuzishika zile amri, kutokana na kutenda zile amri, kuna jambo moja unaelewa kutokana na hilo, kwamba Mungu ni Mungu muumba wa mbingu na nchi, kwamba Mungu hakuna lolote linalomshinda, ni Mungu wa wote wenye mwili. Na hivyo licha ya changamoto utakuwa hodari na utafanya mambo makuu. Kwa sababu gani? Unamjua Mungu wako, unajua Mungu wako amekwambia hata kuacha wala hata kupungukia. Na ndio maana mwandishi wa kitabu Danieli anakuwa anazungumza na anasema ya kwamba mimi sitajinajisi, sitajichafua na kula chakula cha mfalme. Maana Danieli alijielewa yeye ni nani, na Danieli alimjua Mungu wake. Si kwa akili tu, ni kuwa na uhusiano wa karibu kumjua huyu Mungu. Na ndio maana jana tulipoona jambo, kujua Mungu pia ni kupenda, ni kuwa na upendo, maana Mungu ni upendo. Mtu asiyependa, Biblia inasema ya kwamba basi huyo hamjui Mungu. Kwa hivyo ni kuruhusu upendo ndani yako, licha ya changamoto, licha ya watu kuwaonea, bado upendo utasalia ndani yako. Na ule upendo wa kumpenda Mungu ni kuzishika amri zake na kuzitenda. Na hivyo kutokana na hilo utakuwa mtu hodari.
Licha ya kwamba watu wanalia, uchumi unaenda chini, wewe utakuwa hodari na utafanya mambo makuu. Na hivyo elewa hili, kumjua Mungu si kujua tu kwa akili, ni kuwa na uhusiano wa karibu na Mungu kupitia maombi, kupitia neno la Mungu, na hilo neno unalishika na kulitenda, na zaidi kuishi maisha ya utiifu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ukiwa mtu wa namna ile, utapata wewe ni mtu unayemjua Mungu, na hivyo hakuna lolote lile na ambalo litakutishia, utakuwa hodari. Mungu akamwambia Yoshua, hichi nimekuamuru usiogope, kuwa na moyo wa ushujaa, kuwa hodari, maana unanijua, maana unanifahamu, umetembea na mimi, umeona yale yote nimeyatenda, na hivyo hamna haja uogope, usiogope. Hata wakati hali zitakuwaje, usiogope. Mungu anakwambia hivi, akamwambia Yoshua, usiogope, kwa sababu angalia hapa nikusomee. Alimwambia Yoshua hivi, unapoangalia katika Yoshua sura ile ya kwanza, Yoshua sura ya kwanza, cha tu nikusomee tu kwa haraka, na ili niweze kutia mtu moyo, na ili mtu aweze kuelewa iwapo anataka kuwa hodari na kufanya makuu katikati ya hizo changamoto, katikati ya hayo magumu. Mungu akamwambia hivi katika mstari wa 6, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakaye waridhisha watu wa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Na jambo moja la kuwa hodari, nini kitakufanya uwe hodari? Ni kumjua Mungu wako, ni kumfahamu Mungu wako. Na ndio maana Mungu anamwambia katika mstari wa 8, katika mstari wa 7 anarudia, uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu, usiiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Mstari wa 8, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku. Mungu alielewa kumfahamu na kumwelewa ndiko kutampa Yoshua uhodari na kuwa na moyo wa ushujaa. Na ndio maana Mungu hata wa leo anazungumza na sisi, anatuambia tuwe watu hodari na tutafanya mambo makubwa katikati ya hizo changamoto. Na wale wanaomfahamu Mungu wao, hao ndio walio hodari, hao ndio wanaofanya mambo makuu. Na kumfahamu Mungu wako ni kuzishika amri zake na kuzitenda. Na hivyo pili, kumfahamu Mungu wako ni kuwa na upendo, ni mtu aliyependa, ni kumpenda Mungu na kuwapenda wengine, na kumpenda Mungu ni kuzishika amri zake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu anafichua hii siri kwaye Yoshua. Na hapa tumeona vizuri zaidi tunapokuwa tunamalizia, tumeona wao walikuwa hodari, ni Wayahudi walikataa kutishiwa. Nawe siku ya leo unaweza ukakataa kutishiwa na hali, unaweza ukakataa kutishiwa na hiyo hali na ambayo umekuwa ukiipitia, na ukamshikilia huyu Mungu wako, maana unamfahamu. Unapomshikilia Mungu wako ni kuwa hodari. Unapomshikilia Mungu wako ni kuamini ya kwamba atakutendea, hata katika hili atakuondoa. Na ukifahamu hilo utakuwa hodari na utafanya mambo makubwa katikati ya hizo changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo shika hili, tuko katika hali na ambapo kumekuwa na udanganyifu, kumekuwa na manabii wa uongo kama ilivyokuwa zamani. Hata leo kuna mafundisho ya uongo, kuna shinikizo la kuacha imani, maadili yanayopingana na Mungu yapo. Kwa hivyo la kwetu ni kupigana, kwa maana tunamjua Mungu wetu, ni kuendelea kusoma neno lake, ni kuendelea kulishika, ni kuendelea kutua mtiifu, kushika amri za Mungu. Na hivyo walio waaminifu ndio watakaosimama. Wayahudi waliokuwa waaminifu ule wakati ndio waliosimama na ndio waliokuwa wanazungumziwa katika hili neno tumelisoma siku ya leo. Waaminifu watasimama imara, watu wanaomjua Mungu hawatatetereka, Ama hawatishiwi, hawatetereki kirahisi. Hawa ni watu wanakuwa na nguvu ya ndani, ile tunaita spiritual strength, maana wanamjua Mungu wao, maana wanamfahamu Mungu wao, na maana si eti watamfahamu Mungu wao kwa kufanya sarakasi, la hasha, ni kuzishika amri za Mungu na kuzitenda, ni kumpenda Mungu na kuwa na upendo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo atafanya mambo yenye maana na ya haki. Bwana Yesu asifiwe. Nikimalizia, ningependa kusema hivi: unataka kuwa hodari na kufanya mambo makubwa katikati ya hizo changamoto, basi mjue Mungu wako, mfahamu Mungu wako. Na kumjua Mungu wako ni kuzishika amri zake na kuzitenda. Pili, kumfahamu Mungu wako ni kumpenda. Katika Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7 na 8, Biblia inasema, wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa amjui Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Basi unajua ni kwa nini umeingiwa na uoga? Unaweza ukajijibu, maana umechagua kutomjua Mungu, kutopenda. Kutopenda ni ishara ya kutomjua Mungu. Watawajuaje nyinyi ni wanafunzi wangu? Kwa kupendana nyinyi kwa nyinyi. Na basi unampenda Mungu, unampenda Mungu. Ukimpenda Mungu utazishika amri zake. Katika Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 3 hadi wa 6, Biblia inasema, na katika hili twajua kuwa tumemjua yeye. Shika, katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye, ikiwa tunashika amri zake. Yeye asemaye ninamjua, wala hazishiki amri zake, ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Na hizi amri zake ni neno lake, na imani huja kwa kusikiliza na kusikiliza neno lake Kristo. Na hivyo hiyo imani ndiyo inasababisha uwe hodari, hiyo imani ndiyo inasababisha uweze kufanya mambo makubwa na makuu katikati ya hizo changamoto, maana unamwaminia Mungu, maana walio ndani ya Kristo wameushinda ulimwengu, na huku ndiko kuushindako ulimwengu, hiyo imani yenu. Utakuwa na imani iwapo utamjua Mungu wako, utakuwa hodari iwapo unamjua Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Namalizia na kusema hivi, katika hili usiruhusu kudanganywa. Ndio wengine watadanganyika, wewe usiruhusu, maana unamjua Mungu wako. Wewe endelea kumjua Mungu wako, endelea kumfahamu Mungu wako. Jambo la pili, wengine watabaki waaminifu. Chagua kuwa mwaminifu kwa Mungu, hata hali zikiwa namna gani. Chagua kuwa mwaminifu kwa huyu Mungu na utaona makuu katika maisha yako. Na siri ni kumjua Mungu kwa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kama hukufuatilia mahubiri ya jana, unaweza ukarudi hapo nyuma ukajua yalikuwa hiyo jana mahubiri kumjua Mungu kwa kweli. Na hii ndiyo siri tulio nayo. Tukimjua Mungu kwa kweli, tutakuwa hodari na tutafanya mambo makuu. Baba, ni asante kwa kunena nasi kupitia hili neno lako. Wewe uketie juu zaidi, mfalme mkuu na mtakatifu, umetukuka na umeheshimika milele yote. Ni asante kwa kunena nasi kupitia hili neno lako. Ni asante kwa kuzungumza nasi, mfalme mkuu na mtakatifu. Ni asante kwa kunena nasi na kutukumbusha tunaweza tukawa hodari, tunaweza tukafanya mambo makuu katikati ya hizo changamoto, katikati ya hayo magumu, katikati ya hiyo persecution, katikati ya uovu, tunaweza tukawa hodari na kufanya mambo makuu, na hilo litatokana na sisi kukufahamu wewe. Baba, tusaidie tuzidi na kukufahamu, kushika amri zako, kuzitenda, na zaidi tuwe na upendo ndani yake, tupende, maana wewe ni upendo. Hiyo ndio ishara ya kukujua, huko ndio kukufahamu kwa kweli. Na tukifanya vile, tutakuwa na ujasiri, tukielewa tunaye Mungu na ambaye hawezi akashindwa, tukijua tunaye Mungu na ambaye ni Mungu wa wote wenye mwili, na hakuna lolote lile ambalo linaweza likatushinda. Na hivyo tutamtazamia yeye, hatutaruhusu mafadhaiko ndani ya mioyo yetu. Tutamwamini Mungu na kumwamini na Kristo pia, na kisha tutatenda makuu, tutakuwa hodari. Mfalme mkuu na mtakatifu, jitukuze na ujitwalie sifa milele yote, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen.
Asante sana kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo. Subscribe kwenye hii YouTube channel kama hujasubscribe. Zaidi imekuwa ya baraka kwako. Mtolee Mungu sadaka zako na huyu Mungu atakubariki, na unamtolea kupitia M-Pesa 0792593648, 0792593648. Pia zaidi ukiwa nje ya Kenya ni +254 792 593648. Kwenye PayPal address bnsnmwanza@gmail.com. Sema nami kwenye yayo majukwaa yote nimekupa. Toa sadaka zako, ambia rafiki, ambia mwingine kuhusiana na hili neno la Mungu. Kila siku saa 11 alfajiri tunaamrisha siku yetu kwa neno la Mungu, tunapokea maarifa na zaidi tunazidi kujenga imani yetu na kuinuana kiroho. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, ninakupenda sana. Hadi hapo kesho, na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.